Akakataa, akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Mstari wa 20, akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na akufanye kama Efraim na Manase. Akamweka Efraim mbele ya Manase. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amegundua kitu hapa?
Yes.
Yaani hatima ya kwako inaweza ikabadilishwa. Kwa mnazoona hati, kwa hiyo ni swala la kupambana, si swala la kuombewa, hili ni swala la kupigana.
Amen.
Lakini namba tatu, inaweza ikaibiwa. Hatima yako inaweza ikaibiwa. There are some cases where destiny are completely stolen. Yaani hatima kabisa inaibiwa kabisa. Yaani yule mtu ambaye anaimiliki hatima ya kwake inachukuliwa kinyemela bila kujua, anapewa mtu mwingine. Ndio hiyo kazi waganga wa kienyeji wanazo. Mnaona sasa wale wasoma nyota wanauza pete, kama unasikiaga mapete, pete za bahati, zile zote ni hao ma destiny killers ama destiny stolers. Hao wanaiba na wanauza hizo hatima kwa watu wengine. Mungu akutetee katika jina la Yesu. Lakini namba ngapi?
Amen.
Namba 4 sijui, inasema it can be miscarriage. Hii sasa inaweza ikawa aborted, inaweza ikafika mahali hiyo hatima yani inaharibika njiani, kama mimba au ujauzito ambao mama ameubeba, yani inafika tu mahali ndani ya miezi 3 inaharibika, au unapanga mipango ukafika baada ya muda tu fulani inaharibika ghafla, yani inafifia kabisa, hamna tena mipango mingine. Unafanya biashara, pengine unauza shamba au unauza kiwanja, una mtu anakupigia simu, nataka nilete wateja, sio hivyo? Lakini unakaa unakuwa na matarajio kwa huu muda, ghafla unashangaa hakupigii simu tena.
Yes.
Hii inakuwa miscarriage. Miscarriage kwa maana inakuwa aborted, inabebwa hiyo ujauzito, lakini mwisho wa siku wachawi wanaitwa ni wachawi, hasa wachawi wana kazi kama hiyo, wanaingia kwenye ulimwengu ambao kabisa hatima inaistawi, wanaiba, wanaitoa ikiwa changa, wanaitoa, wanaiua, wanakukosanisha na vitu. It could be, inaweza kuwa pregnancy nimesema, au mahusiano au ajira au fursa, hiyo opportunity, pregnancy, relationship. Inafika tu mahali kama nilivyosema mara ya kwanza, mahusiano yamepamba moto au katikati kabisa au mwanzoni kabisa, unashangaa ghafla yanayeyuka.
Yes. Amen.
Unasikia mbona huyu jamaa alitaka kumuoa fulani, ghafla ndo mahusiano yameuawa.
Yes.
Mbona huyu jamaa alitaka kujenga nyumba, ghafla nyumba hajengi tena. Au mbona huyu jamaa alifika mahali alitaka kujenga ghorofa, ghafla hajengi tena. Ni kwa sababu ma destiny killers wao kazi yao wanakwenda kuharibu kwenye ile eneo. Lakini namba 6, hiyo hatima ya kwako inaweza ikatambuliwa na watu, yani it can be realized, inaweza ikatambuliwa mapema kabisa, yao wanakuona tangia mbali kabisa, huyu mtu ni fulani. Hawa kina Sanbalati na kina Tobia, kama nakumbuka vizuri, kina Tobia hawa waliona jinsi gani waliona jinsi gani ule mji ambao wana wa Israeli walichukuliwa wakafanyika kwa watumwa, ule utumwani Babylon kwa miaka mingi sana. Hasa hawa kina Tobia ni watu ambao wao wanainuka kudharau, yani wanairealize, wanakugundua, wanakuona kabisa huyu ni binti anakwenda kuolewa kabisa, ataolewa na mtu ambaye na kijana ambaye mwenye ufahamu. Mtu anakuja anakuambia kwenye ukoo wenu mtaolewa nyinyi, yaani nyinyi mtaolewa nyinyi, wana realize, yaani nyinyi angalieni, yaani mtu anakuambia tu moja kwa moja, angalia miguu yenyewe imepinda, ninyi wani mtu kuolewa. Wana realize hatima, destiny, yaani majamaa yapo wanafika mahali kuangalia wewe kwenye ukoo wenu mko umekuwa ni hatari, ambao ni watu ambao wana mwendo lakini wanafifia njiani. Kwenu ni wafugaji, lakini kuangalia tangia mmefuga mmepata nini? Ninyi wakulima, lakini tangia mmeanza kulima, yani hiyo hatima inakuwa wanakurealize. Wakina Tobia hao, wakina Sanbalati Wanafika mahali wanakutazama, wanaanza kusema, hey, wewe utajenga wewe? Wanaojenga nyinyi mnajenga hii vibanda tu, si umesikia? Hivi ni vibanda, kuna watu wanajenga bwana. Hamjakutana na mambo jamani? Hamjakutana nayo kanisa? Ah, yapo hayapo?
Yapo.
Mnakutana nayo kabisa, unajenga lini wewe? Wewe kula maisha kwanza, maisha hii ni mafupi. Wanasema wana realize, ya wanatambua kwamba huyu mtu akiingia kwenye biashara atafanikiwa. Nini maana? Wao wanakutafuta, wanakuunganishia ghafla urafiki. Unashangaa neema, unapata rafiki wa ghafla, unakuwa naye, kumbe anahakikisha kwamba wewe hapa usifanikiwe kabisa kwenye maisha. Wanakuchelewesha tu, wanakupeleka kwenye ulevi, wanakupeleka kwenye vikao vya watu vya ajabu ajabu. Kwa unashangaa vimama vingi vilokole, unashangaa havitulii kwenye ubora wao, hawatulii kwenye nguvu zao, hawatulii kwenye heshima zao. Moja kwa moja utashangaa wale watu watembezi, wababa vijana ni watembezi, wanafanya kazi lakini mapato yao ni madogo sana. Sio kwa sababu hawafanyi kazi. Nimesema hatima zinagunduliwa mapema, alafu zikishagunduliwa zinaanza kusemwa, zinasemwa, zinasimangwa, zinasemwa.
Amen. Amen.
Wakina Sanbalati hao, wale watu ambao wakuu wa sheria, kama nakumbuka, waliinuka kinyume na Yeremia. Yeremia wanamsema kabisa. Wako watu kwenye mitaa yenu, unashangaa unaanza kujenga tu, wanakuambia unajenga nyumba gani hiyo? Ramani mbona ni ramani za zamani? Hamjasikia mambo kama haya? Wako hawa destiny killers, wanaweza kawa visible, yani wanaonekana ni watu kabisa. Hao watu wanakuja kabisa, wanasema na wewe ni visible in every sphere of life, wanaonekana kabisa they are in family. Unaweza kushangaa kesi ya kina Yusufu, tunakumbuka hao ni kaka zao wa kabisa, kaka yake Yusufu, wanasimama au kanisani, anasema kwenye kesi ya Yusufu, business, kwenye biashara, churches, neighborhood, kwenye ofisi zenu, kuna watu wanakuja hapa wana realize, wanasema huyu hapo mbona tumepanda cheo pale pamoja au siku moja, kwa nini apendwe? Kwa nini aitwe haraka haraka? Wanakuundia baba mikakati ya ajabu. Ghafla unashangaa zile favor, ule upendeleo unazuiwa kabisa. Bosi hakutaji tena, mkurugenzi hakuhitaji tena, wala unashangaa unatupwa kwa unakuwa realize.